Majina ni Peter Oswago Odero. Mimi ni mkaaji wa area hii, tena ni chairman ya kikundi kinajiita KODIF in short. In full inaitwa Kodero Dedicated Irrigation Farmers. Zamani tulikuwa nafanya hii kazi ya ukulima na tulikuwa nalima tu chakula na sio ya pesa. Hata kama ilikuwa ya pesa, ilikuwa ya pesa kidogo, sababu ilikuwa ni mtama, mahindi na labda maragwe kidogo. Na tena mboga tulikuwa naweka kidogo, sababu hatukuwa na uwezo ya kutengeneza mashamba yetu kwa njia ya kisasa. Wakati tumepatana na Hand in Hand, karibu sahii ni kama mwezi 4, hatujakaa sana, na walituletea mbegu ya mboga, walituletea mbegu ya mahindi, walituletea mbegu ya maragwe, walituletea mbegu ya mti, walituletea mbegu tena ya paipai na banana.
When they came, they came and tell us how we can make our farms to be better. Because in the old model, we're using our local system.
They taught us on how we can utilize labor, where they told us that instead of planting in a clear land, we can use furrows. We found that it is very easy, and the labor that is required, like let me say like weeding. Weeding is done, it is minimal. So we don't use much energy when weeding. We used sunken beds that help us in water harvesting, because when we don't use the sunken beds, when we are doing irrigations, there will be much flow of water. So when we use the sunken beds, water will be held and the crops planted will get more water.
Because of the intercropping, as they train us in hand in hand. One, the intercropping is a part and parcel of achieving more. You have a single garden and you can achieve more or many crops. I can see different type of crop. Like this one of mine, I have spinach, I have black nightshade, I have beans, I have sukuma wiki, and tomatoes.
Kama vile watu wa Hand in Hand walikuja wakatufundisha, we can use the pyramid system in our kitchens to raise a lot of seeds ama lots of crops. Sasa watu waliona, kumbe nikiwa na kaportion kadogo nyumbani naweza panda mboga na nipate mavuno mazuri.
Faida zetu zote ambao tungepata zilikuwa naenda kwa herbicide, kwa duka kununua nini? Kununua pesticide. Wakati walikuja wakatuonyesha hamwezi tumia dawa ya duka, mnaweza tumia dawa ya kienyeji ambayo mnaweza jitengenezea. Tukasema tujui kutengeneza dawa. Walisema wanaweza kutuonyesha vile tunaweza tengeneza dawa.
Hapa biopesticides tumetumia pilipili, mwarobaini na tumetumia the papaya leaves. Tumezigandaganda ili tupate kama tukiweka maji tunaweza pata zile nini, the nutrients in them.
In biopesticides, before we used around 30,000 for 1 acre. But by now, we use around ni kama 1,500.
So after we have done cropping, they will also just train us on how to market, how to search for markets for our produce.
I like to plant tomato because tomato let more income. Like this farm is always give me around 200,000 after 4 months. Before, you use around 100,000 and you get the income of sometimes you get an income of 20,000.
Initially, before the project, the farmers were doing the inorganic farming where they were using the chemicals, the fertilizers, which was a bit expensive for them. But after our coming in as Hand in Hand, the farmers have been able to appreciate the organic farming because they have been able to see the benefits of it. It is minimizing on the labor, it's minimizing on the cost.
Hand in Hand, mimi naweza shukuru sana Hand in Hand. Wametusupport mzuri sana. Kufanya mtu ya Kawaida ya mkulima wa kawaida anaweza inuka kidogo kutoka ile kiwango alikuwa kitambo akuje kwa kiwango ya juu.
And I want to tell the Hand in Hand to continue training people like me. They brought me from nothing to something. They brought me from a bad house to a better house. So I appreciate them.